Yoya. Amane. Rais wa Jamhuri ya Kenya, sisi kama watu ya Isiolo na Garbatula kwa jumla tunafurahi sana kukuona hapa Garbatula. Sisi mmefurahi kuona president hapa? Akirudi si mtamkaribisha? Si mnajua kukaribisha kikwetu ni kusema nini? Your Excellency, sisi kama wafugaji, serikali yetu, serikali yako ni serikali yetu. Hii ni serikali gani? Yetu. Sisi watu ya Isiolo, Your Excellency, saa ile wengine walikutoroka, sisi watu wa Isiolo walikupigia nini? Kura, kwa sababu ya ile mapenzi wako nao na wewe. Hii watu wanakupenda sana na roho moja, Your Excellency. The other time ulipata 54%. What I can assure you, 2027 Isiolo itakuwa 100% locked. Tumekubaliana jameni? Tutapigia rais kura 100%. Watu wa Garba waonyeshe kwa mkono. Your Excellency, watu wanasema serikali kuu haijafanya kazi kwa sababu hawajatembea, wanajifungia kwa mahoteli wakipiga story, hawajui dunia ingine inakaa vipi. Mimi nawataka kualika watu ya opposition wakuje watembee hii dunia ingine, waone vile serikali ya Kenya Kwanza ina unlock potential ya Northern Kenya. Your Excellency, tunafurahia sana, asante sana. Your Excellency, umesema tutajengea soko hapa, watu wa Garbatula wanafurahia kwa hiyo. Your Excellency, tulikuwa tumekuitisha vitu mingi, lakini nataka kukukumbusha vitu mbili ambayo ni ya maana sana. Ndio ili ile abattoir iweze kuwork into its optimal, Your Excellency. Ya kwanza ni extension ya runway ya Isiolo International Airport, Your Excellency. Because that is an export abattoir. Ile mandege kubwa haiwezi kwa wapi? Hapo Isiolo International Airport. Ukiweza kuextend hiyo, mimi najua wafugaji biashara yao itakuwa imefanya nini, imeisha, kwa sababu kitega uchumi yetu ni ufugaji. Hiyo abattoir ikiweza kufanya kazi na iweze kuexport nyama nje, hii dunia itakuwa imeendelea kabisa. Your Excellency, tulikubaliana tunataka barabara kutoka Isiolo mpaka Marti. Mimi sitaki kuweka pressure saa hizi. Mimi nitakukumbusha hii mambo 2026. Saa ile umefanya nini? Umetulia. Ndio hiyo barabara ya kutoka Isiolo mpaka Marti ifanye nini? Ianze. Kwa hiyo tujenge ama usijenge? Ukifanya hivyo hii dunia itakuwa imefunguka na watu hapo watakuwa matajiri na umaskini itakuwa imefanya nini? Imeisha. Mimi najua Your Excellency, utapatia viongozi wengine usahau, iko viongozi utawasahau. Na sitaki kukurudishia usahau viongozi ambaye wanatakana waongee hapa, kwa sababu uko mahali umelala, mahali iko mahali umelala, umelala, umelala na sio nasikia ulali. Kwa sababu ulali lazima utupatie nafasi viongozi wengine waongee. Tumekubaliana? Na nataka kuambia president, siku ingine ukikuja Isiolo na kama hautaki kulala, siakae tu Nairobi. Mnasema aje nyinyi? Kama halali Isiolo na amelala hiyo dunia nyingine yote, asikuja Isiolo tena, si ndio? Lakini kwa sababu najua anatupenda sana na shughuli ndio imekuwa mingi sana, atarudi Isiolo na afanye nini? Alale. Mimi nataka tukupatia viongozi wawili, mimi najua uwezo wapatia. Mmoja ni speaker ya county assembly ya Isiolo na mwingine ni majority leader ambaye ni MCA wa nini? Wa area. Kwa hivyo MCA wa area kuja usome, ukimaliza upatie speaker, kwa sababu ikirudi huko hamtapata. Asante sana Your Excellency. Karibu sana Garbatula.